Hamtaki ushoga, hamtaki usagaji. Tunasema mnaomba zitungwe sheria haraka kuokoa taifa, si ndivyo? Ilemela oye! Nyinyi watu wazuri, lakini napenda tuelewane na wazazi wenzangu. Malezi yanaanzia nyumbani. Lazima tufuatilie watoto wetu huko shuleni, angalieni na madaftari yao, wanajifunza nini? Hizo TV hizo tunazowaachia wanaangalia vitu gani? Hayo sijui makatuni hayo, kuna madudu. Kwa hiyo lazima tuanze nyumbani kulea watoto wetu, watoto wote. Zamani tulikuwa tunasema fuga mbwa watoto wa kike. Siku hizi kuna watu wa hovyo kweli wanatuharibia watoto wa kiume. Kwa hiyo mfuatilie mwenendo wa watoto wote bila kubagua. Tunaelewana? Lakini niendelee kuwaomba pia viongozi wa dini kwenye mahubiri yenu huko kwenye makanisa, kwenye misikiti, jamani, muendelee kusisitiza haya. Lakini pia walimu kwenye shule za msingi, sekondari na hata vyuo, vijana wetu nao wanaharibiwa. Lakini pia hizi NGOs, taasisi hizi ambazo zinakuja kuomba serikalini, tutazipiga darubini kali. Lakini na nyinyi mnaoleta maombi, msituletee ma NGO ya ovyo. Ilemela oye! Ilemela oye! Tunaelewana? Vinginevyo tutakuwa na taifa la ajabu kabisa, tutaangamia. Kwa hili tuelewane, wakati sisi ndani ya serikali tunaendelea na mchakato wa jambo hili, hatuwezi kukubali tukaishia hapa kama taifa. Lakini watu wote lazima tushikane mikono katika hili. Sio kazi ya serikali peke yake, ni kazi ya jamii nzima. Haya mimi sijawahi kuyaona katika mila na tamaduni za Kitanzania. Mnanisikia ndugu zangu? Sasa tunaanza kusikia vitu ambavyo yani ni kinyume kabisa na mila na desturi za Kitanzania. Kwa msiwaache tu, unasema mtoto kaenda shule, fuatilieni amejifunza nini kwenye televisheni, wanaangalia nini. Msiache tu hata vizawadi zawadi, mtoto oh, nimepewa pipi, umepewa pipi na nani? Tafadhalini sana, msiwaache watoto waende tu bila mwelekeo. Kisesa oye! Kisesa oye! Tunataka Tanzania yenye maadili, yenye watu wanaopenda nchi yao. Sasa jambo lingine niwaombe pia